Ni ngumu, bali japokuwa mechi ni ngumu, tutaibuka na ushindi kwa mara nyingine tena kwa kwenda finali.
E bana, hujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa Drama TV. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplano G, na leo tuko maeneo ya Manakali, kiwanja cha KD, na tumekuja kuwatembelea wachezaji wa Manakali. Tutakuwa tuna mawili matatu manne ya kuzungumza nao katika siku ya leo, na hapa tuko na mchezaji wetu ambaye ni almaarufu Rodri Fungafunga, nadhani unamfahamu, na alitupia goli la tatu kwenye mechi yao dhidi ya CD3. Na atakuwa na machache ya kutueleza kuhusiana na kile ambacho wanakiandaa dhidi ya mchezo wao wa nusu fainali wao kati ya wao na R1. Kaka, vipi hali?
Poa, mzima kabisa.
Mzima? Tukianzia hapa, wewe ulijisikiaje kuzitoboa nyavu za CD3 kwenye mechi yenu ile ambayo ilipita?
Yes, kwanza nilifurahi kwa maana ndo mechi yangu ya kwanza mimi kucheza na zaidi ya CD2.
Okay.
Mechi nyingi sana zinanikutaga sipo kambini za CD2, kwa hiyo na ndio maana nilienda na uhakika wa kutoka na ushindi. Na ndio maana uliniona kuna maandiko nilikuwa naandika. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika wa mimi kuibuka na ushindi kweli.
Ulikuwa na uhakika wa kutoboa?
Ndio.
Asante sana. Na vipi mpaka sasa mashabiki zenu wanasema kitu gani hasa kuhusiana na kile ambacho mnazidi kuwafanyia?
Ndio, yes, kwanza mashabiki wetu kwanza wanazidi kutupatia moyo kwa sisi kufika kwenye nusu finali hii. Pili, wanazidi kutusukuma kwa kiasi kikubwa kwa sisi kwenda kufika hadi finali. Kwa maana wanatupatia moyo kwa kila siku na kwa kila siku wanazidi kutupatia shamra shamra. Ndio.
Asante sana. Na baada ya kufunga mechi ya CD3 na sasa hivi mmekutana na R1 na wanajiita wababe wa maligi zote zinazofanyika hapa kambini Nyarugusu. Vipi wewe umejisikiaje kama Rodri Fungafunga kukutana na timu kama ile ya R1?
Kwanza nimefurahi kwa maana sijawahi kuchezaga mechi ya R1. Kwa maana mechi ile ya 16 bora zone ya 14 nilikuwa sipo kambini. Pia nimefurahi mimi kukutana nao kwa maana pia kuna jamaa zangu niliwahi kupiga nao football kwenye daraja la tatu. Kwa hiyo ndio.
Wapo kule.
Kwa hiyo kitu nitawashauri kwanza, mimi nikikutana na timu kwanza nawapatiaga kwanza heshima timu pinzani. Pili ndio tunaenda kucheza football katika uwanja.
Okay, asante sana. Na vipi wewe unahisi kwamba baada ya kukutana na timu kama ile pale, timu kubwa afu ni timu kongwe katika zile timu ambazo zinapatikana hapa kambini Nyarugusu, una matumaini gani wewe kama mchezaji, kama Rodri Fungafunga? Nadhani hilo jina la Fungafunga umelipewa baada ya kuwa una namna fulani ambavyo unaifanya uwanjani kutoboa nyavu hasa kwenye michezo yako ambayo unaicheza dhidi ya mechi za adui zenu. Vipi wewe unahisi kwamba utakwenda kutoboa nyavu au kuna mabadiliko ambayo yatakuwepo zaidi?
Ndio, kwanza nimefurahi kwa wewe kuniuliza swali kama na hiyo. Pili, ni mechi ngumu.
Okay.
Ni mechi ngumu na timu ikitoka kwenye makundi hadi kufika hapa sio timu ndogo. Kwa hiyo mechi hiyo kwanza niwape kwanza mashabiki wangu wasio na wasiwasi yoyote ile. Pili, mashabiki wa Manakali watulie. Tatu, nitawaambia mashabiki wa timu ya RA pia na wachezaji wasio na mazoea. Mazoea na tabu. Ndio. Mechi hiyo na uhakika nitafanya kitu kikubwa sana katika mechi hiyo. Kwa hiyo kitu nitawashauri wasije na mazoea na tabu. Kwa maana tunaenda kukutana tena zone ya 14. Pili, naamini katika mechi hiyo nitafanya kitu kikubwa sana.
Asante sana. Na vipi tukiangalia mazoezi yenu ambayo mnayaandaa hapa ni mazoezi makubwa sana. Wewe unahisi kwamba yanatosha kabisa kwa kuandaa mechi yenu dhidi ya R1 au ni waongeze zaidi mazoezi yawe zaidi kuliko haya mnayoyafanya?
Ndio, mazoezi yanatosha. Kwa maana sisi hatunaga mazoezi ya kujiua sana hapa. Mazoezi kidogo kidogo tu. Na kwanza nimpe kwanza sifa yake kocha Kilozo. Mareze nampenda sana. Ni kocha mzuri, ni kocha anajua gisi ya kumpanga mchezaji na gisi ya kumuonesha mchezaji mbele za watu.
Okay.
Pili, nampenda sana kwa maana ni kocha alioniheshimisha mbele za watu, na pili ni kocha niliyomfurahia kwa kifupi.
Ndio.
Asante sana. Na katika pita pita zetu tumepita sehemu kwenye kijiji chenu au kwenye mitaa ambayo mnaishi nyinyi wachezaji huku, tumesikia mashabiki zenu wakisema kwamba wachezaji wetu wapambane sana, tujitahidi hata angalau ili kombe lije katika himaya yetu. Wewe unahisi kwamba kutokana na maneno ambayo wanazidi kuyasema mashabiki zenu, ni kitu gani ambacho mnaweza mkajisikia au mnaweza mkatamani kufanya kitu gani hasa kutokana na kile ambacho wanakitamani wao?
Ndio. Na ndio maana toka mwanzo nilikwambia bado mashabiki wanatusukuma kwa kiasi kikubwa kwa sisi kuibua kombe au kufika finali na kuibua kombe kwa mara nyingine tena ya pili. Kwa maana mara mwisho sisi kucheza finali ilikuwa mwaka 2017 zaidi ya Bilombe, tukanyang'anya Bilombe kombe. Kwa hiyo bado wanatusukuma kwa kiasi kikubwa kwa sisi kufika finali na kuibuka na kombe.
Okay, asante sana. Na kuna yule mshabiki wenu wa MANAKALI ambaye anakutazama pale katika miabara yetu, labda ungekuwa na neno gani la kumwambia ili kumalizia kipindi chetu cha siku ya leo?
Ndio, kwanza niwaombe wasio na wasiwasi yoyote na wasiwi na pressure yoyote ile kuhusiana na mechi ya dhidi ya R1. Niwape tu moyo, mechi hiyo ni ngumu, bali japokuwa mechi ni ngumu, tutaibuka na ushindi kwa mara nyingine tena kwa kwenda finali. Kwa hiyo wasio na wasiwasi yoyote ile, pia pamoja na mashabiki wangu mimi Rodrigue John, wasio na wasiwasi yoyote ile, kwa maana ni mechi yangu ya kwanza mimi kwenda kucheza zaidi ya R1. Kwa hiyo najaribu kuandaa mazoezi pamoja na wenzangu, pia naandaa mazoezi binafsi mwenyewe ya kutosha kwenye uwanja huo wa zone ya 14, kwa maana ni mechi sijawahi kuichezaga, ni ya kwanza naenda kukutana na R1 mabingwa.
Ni ya kwanza.
Pili, nitafanya kitu kikubwa sana katika mechi hiyo. Ndio.
Asante sana.
Wasio na wasiwasi yoyote ile, kwa maana ni mechi tutaibuka na ushindi kwa dakika zozote zile na saa zozote zile.
Asante sana. Bwana, mimi nimeshukuru sana kwa yale ambayo umeeleza, maana yametosha na amekusikia vyema mtazamaji ambaye anatutazama pale. Labda nikuachie tu nafasi au muda wa kwenda kufanya mazoezi yako kama kawaida. Nikutakie tu mazoezi mema na siku njema pia kwako.
Asante.
Asante sana. Haya. Bwana, asante sana. Nadhani hayo ni machache kutoka kwa Rodri Fungafunga na umemsikia vyema alivyosema. Mimi sina mengi ya ziada ya kusema, tu ni kwamba ujiandae kuiangalia mechi ya nusu fainali ya MANAKALI dhidi ya R1 mabingwa, na wamesema kwamba wao ushindi ni lazima na ili cup lazima lirudi katika mikono yao. Mimi sina mengi ya ziada tu nikusihi kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika media yetu, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplan OG na nyuma ya kamera niko na Mr Nice. Ciao.